Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure una subscribe na share ndio wa kwanza kuangalia video zetu zingine. Na tunaona mchambano baina ya Bilaki na Paparazi unaendelea pale mtandaoni upande wa TikTok, ambapo tunaona Bilaki ndio alianza na kumwambia Paparazi ya kuwa awache mdomo, awache kuchamba na awache kugonganisha wanawake wenzake na atafute bwana aolewe. Naam, Paparazi alipata ujumbe huo na akarusha ama akarudisha dongo kwa Bilaki. Hizi hapa video za Bilaki na Paparazi wakigombana ama wakichambana kwa lugha nyingine pande ule wa TikTok. Basi kabla hujamaliza, make sure una subscribe ndio wa kwanza kuangalia video zetu zingine, manake hii ndio channel ambayo inakuletea habari kwa mara ya kwanza, uhondo wa mbea na udaku kwa mara ya kwanza kabisa.
Haya, paparazi wenu ndio nimeingia hivi kwa mpigo na kwa kishindo. Tena leo nina kishindo kikubwa sana. Bilaki, sijui bindururu, bisanti, bisumni, wewe si leo umeamua movie? Hata sitakupa movie, mimi nitakupa series. Kuanza season 1 mpaka season 10. Na ndio tumeanza. Ndio tumeanza. Na isi umeililia pipi, utaipata. Si ulikuwa waona labda paparazi hataweza kuongea, hataweza kujibu. Nitakujibu, na kama una vinyaka fyusa wengine wenzako njoo nao. Yaani si unahitaji timbwiri wewe? Ngoja nikuoneshe timbwiri nini. Si wataka timbwiri? Si wataka tutimbwirishe? Tutatimbwirishana bwana mkubwa. Maana mimi kwanza sikuelewi. Sijui kama wenda ama warudi. Kwanza sijui kama umepeza kula balance diet lini. Maanake ukiwa unataka kuzungumza na mimi, unataka kuteta na mimi, kula balance diet, kula ma apple kwanza. Maanake sijui uenda, sijui warudi, sikuelewi. Eti yo, nataka kuzungumza na huyu, nampatia hii message huyu paparazi wa kushilikoni. Kwanza alokuambia anaishi Likoni nani? Hunijui, hutonijua, wala uwezi nijua, na ukizidi utaungua na jua kwa taarifa yako. Maana nakuona unabwabwaja tu, unabweka, unafyoka, unafyoka, unamfyokia nani? Ha? Unamfyokea nani? Kuna mahali kwenye video zangu nilipita ukaona nakutaja sijui Bilaki Bindururu Bisenti? Kuna mahali kwenye video zangu zozote uliona nikikutaja? Utajwe kwanza una nini? Unasemwa wewe msemwa, unasemwa una kipi kikubwa cha kusemwa wewe? Ha? Manake wewe ndio umejileta leta eh? Jibwa kuro lilokuwa na vipele eh? Ukianuliwa mkono tayari tu wakimbia kwa uoga. Una nini wewe bwana? Ha? Una nini? Naona unawashwa eh? Una buu la kuwasha eh? Wataka kutekerenywa na nitakutekerenya. Siwe unawashwa, wataka kutekerenywa, buu hilo linzidi lishakuwa kubwa, umbofya. Uona hapa pabofia kasio eh? Watafuta followers, watafuta kiki na jina langu utapata. Utapata, and I'm ready. I am very ready. Number one, let me tell you something. Let me tell you, I have said this once and I'll say it again. If you don't want your issues kukuwa discussed kwa media, do not publicize your issues. Do not publicize your private issues, private matters, because ukiziweka mitandaoni, sisi tutazizungumzia, utake tutazizungumzia, usitake tutazizungumzia. Sijui kama umenielewa. Kwanza ni vile lako wewe hapo sijalipata, lakini nikalipata vizuri. Kwanza wewe mwenyewe ulikuwa kwenye scandal nyingine hapo na wala hata hatujaisema, ulikula sijui pesa za nini, lakini hatujaliongelelea wala hata sijataka kukupatia time, sijataka kukupatia followers na jina langu. Na nyamaza tu, oh sijui alikula pesa za nini. Hata sitaki kutaja. Maanake sijui na kuanzia na wapi. Una hadhi gani wewe? Kwenda mwana kwenda. Oh, wazungumzia wewe, si ulikuwa wa active party ya watu wewe? Si ulikuwa jitia nyanya, mbona uliacha kuact nyanya? Mbona uliacha? Ah? Uliachishwa na nini na wewe wajifanya sana wajua? Si utafute kitu chako cha kufanya. Kwanza mimi mbona nakuona mshamba wewe? Mimi kwanza nakuona mshamba sana yani. Yani kwa washamba wewe ndio umeongoza, yani nakupatia cheti cha washamba. Utaniambia nini wewe? Utasema nini wewe? Unaona labda eti utanziba mdomo, utanifunga mdomo. Mimi? Mimi? Wewe unanijua vizuri. Yani mimi hata sijui nikwambie nini. Sijui nikwambie nini. Manake umenitafuta utanipata. Umenitafuta utanipata, bindururu bisanti wewe. Bishingi mbili bilaki bilaki kitu gani? Laki ushashika wewe. Bisanti bindururu bishingi mbili ukwaju mbirimbi wewe utaniambia nini wewe? Mwenye sikuelewi mimi. Ueleweki wenda ueleweki warudi.
Waje hapa wananiambia, oh, sijui mimi sitaki kutafuta kike, sijui paparazi kushoto, paparazi kulia. Koma mwana, koma, koma kama ulivyolikoma. Eti pale ilipofika utafute mume uolewe. Alikwambia mimi nitakuja hapa TikTok nikuoneshe maisha yangu nani? Wataka nije haya, get ready with me, I'm going to see my husband. Get ready with me, I'm going to see my boyfriend. Ndio nikitangaza alafu mpewe cheti, mpewe kikombe, alafu baada ya hapo baba utatafuta, utafungua paka makaburi wewe, uchimbe maneno yangu na utayakosa. Utafungua, mwisho utachutama na hutayapata. Kwanza kama sana waleta ishu za ndoa hapo, ulikuwa unataka kunipa mjomba wako ndio uniite mkaza mjomba, ama ulikuwa unataka niwe na babia uniite mama mdogo? Wala sina haja. Ushasikia, sina haja. Langu utalitafuta utalikosa. Langu na nikipata lako nitalibwabwaja na nitalisema na ufanye lolote. Ikiwa hutaki ishu zako ziongelelewe, kaa nazo kwako, usiziweke kwenye media. Media tuko hapa kuongelelea. Una jingine la kusema? Una jingine la kusema? Lete season 2, nikuletee season 2. Tena itakuwa na part A, B na C mpaka F mpaka Z. Yani hakuna kupumzika. Si umeitisha? Si umeitisha? Utapewa. Si umelilia? Agiza upewe. Agiza upewe. Mashikio wewe.
We paparazi nisikize, kuna huyu mwanamke ambaye anakaa Likoni anaitwa Paparazi, nataka huu ujumbe ukufikie. Wajua wewe ni msichana na msichana mkubwa tena sana. Sasa hivi ungekaa tu ukatulia kama umeolewa ama kama hujaolewa ukatafuta mume akakuoa. Lakini nashangaa dadangu wewe, mara ni umbea, sijui nani agombana nani, nani agombana nani. Ramadhani sasa iko karibu. Yatakana hata utulie uelewe ni kitu gani wafanya eh. Mara mgombanisha huyu, mgombanisha huyu. Mimi siongei maybe nionekane bila yake naongea natafuta kiki ama naongea labda nionekane nashindana na mwanamke, lakini mimi nakwambia hivyo sio vizuri, wafanya watu wanagombana, wagombanisha watu kwa TikTok. Mimi huwa siongei siku zote, nafanya content zangu kama kawaida, lakini hapo hao mbugi dadangu, hapo mbugi paparazi, hapo mbugi, mimi nitakwambia, lakini sitaki nikwambia naonekana natafuta kiki ama nashindana na wewe. Hapana. Wewe kama utaichukulia vizuri ni sawa, kama utaichukulia vibaya pia mimi sijui, lakini ukweli dadangu, kaa utulie paparazi jamani. Ah.